Lakini mimi nakuambia rais, ukifukuza Martha Koome usikanyange hapa Meru. Mimi nataka nikuambie, ulifukuza Rigathi Gachagua, watu ya mlima wakanyamaza, ukafikiria ni waoga. Tunakuambia rais, wewe panga jama, ufukuze Martha Koome na wewe ukae Nairobi, usikanyange hapa Meru tena ukifukuza Martha Koome.
Ningependa kuambia jamii ya Mount Kenya, Mount Kenya msijaribu. Mount Kenya msijaribu yale Mheshimiwa Geoffrey Gachagua anasema. Wakikuyu msijaribu yale Mheshimiwa Gachagua anasema. Mkijaribu mtajua kwa nini kanga haina manyoa katika kwenye shingo lake. Na sio kutishia Wakikuyu, but ni kweli. Nataka kusema hivi. Mwai Kibaki alifanikiwa kugawanya Wakikuyu kwa misingi dhana hii ambayo Gachagua analeta. Gachagua anajua Kenya anafanya. Gachagua hajawahi penda Mkikuyu. Gachagua anataka kugawanya Mkikuyu ili Wakikuyu waende part kila sehemu nusu nusu, jinsi walikuwa wanafanya na baba yake ambayo ni Mwai, baba yake ambayo ni Daniel Toroitich Arap Moi. Moi alifanikiwa kugawanya Wakikuyu kwa sababu alileta Kibaki the last minutes ili akagawanya kura ya Matiba. The same same Matiba alikataa kusupport Jaramogi. Iwapo angesupport Jaramogi 1994 Jaramogi alipofariki, Matiba ndiye angechukua ushukani ya uongozi wa taifa la Kenya, lakini kwa sababu tamaa ya tumbo yake kama Matiba ndiye alifanya Wakikuyu wakagawanya kura zao. Kibaki the same same alifanya kitu kama hiyo, akagawanya kura ya Wakikuyu na Matiba 1997. Nataka kusema hivi ndugu zangu, unaona hii siasa ambayo tunafanya, ambalo Gachagua anataka kudanganya Wakikuyu ya kwamba Martha Koome akiondolewa lazima wao waite maandamano. Nataka nikuhakikishie Mkikuyu na kwamba Gachagua hapendi Mkikuyu. Kama kuna mtu ambaye amewahi dhulumu Mkikuyu ni Mheshimiwa Geoffrey Gachagua alipokuwa DO. The second Gachagua alipopata nafasi ya kukuwa deputy president, Gachagua alitumia muda yake mingi kutukana Mama Ngina na kupanga plan jinsi atanyang'anya Mama Ngina mali yake. Thirdly, Gachagua alitumia nguvu yake mingi sana kupanga jinsi Maina Njenga anaweza kuuliwa. Fourth, Mheshimiwa Geoffrey Gachagua alifanya mbinu jinsi Uhuru Kenyatta ataibiwa mbuzi yake kule Northland kule maeneo ya Ruiru. Gachagua ni mkabila, Gachagua hapendi Mkikuyu. Na hii nataka kuambia Wakikuyu, mko na viongozi wazuri ambao wanafaa kufanya kazi katika kwenye ngome yenu kama Wakikuyu. Number 1, bado tuko na Rais Uhuru Kenyatta. Number 2, tuko na Irungu Kang'ata. Number 3, tuko na Maina Njenga. Number 4, tuko na Ndindi Nyoro. Number 5, tuko na Peter Kenneth. Nataka niseme hivi, Gachagua anafanya siasa ya kudivide Wakikuyu ili Wakikuyu wagawe kura zao ili Mkikuyu azidi kukua pinzani. Gachagua hana damu ya Mkikuyu. Gachagua ako na damu ya Rift Valley. Ndio maana Gachagua alipokuwa DO alikuwa anahangaisha Wakikuyu. So kama William Ruto ameondoa Gachagua kwenye mamlaka, wewe mpiga kura mdogo umejua ni nini ambao walikosana na Mheshimiwa Rais? Sijui. Nataka niambie Wakikuyu, hata kama mnachukia Mheshimiwa Rais William Ruto, lakini msijaribu kuingia katika kwenye migogoro ambapo Gachagua anasema ya kwamba Martha Koome akiondolewa Ruto asiwahi kanyaga kule Meru. Ruto atakuja na maafa itatokea mingi sana, na maafa itatokea ya kwamba Gachagua ndiye amepanga vurugu kufuruga Mheshimiwa Rais. Kisha Gachagua atakamatwa na Gachagua atafungwa maisha. Ndugu zangu wa Kikuyu, don't try. Yale Mheshimiwa Gachagua anasema ni tamaa ya uongozi. Gachagua hawezi kuwa kiongozi ya Mkikuyu kwa sababu anajipenda kama Gachagua. Gachagua hana damu ya Mkikuyu. Gachagua hawezi kubali kufungwa juu ya Mkikuyu jinsi Mheshimiwa Maina Njenga amefungwa. Gachagua hawezi kubali kurisk maisha yake jinsi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alirisk maisha yake kule Naivasha wakati wa vita ya mwaka 2007. Swala ambalo nauliza Wakikuyu, 2007 Gachagua alikuwa nini? Alikuwa DO Molo. Wakati alikuwa DO, ni faida gani ama ni nini alifaidi nayo Wakikuyu? Swali ni hakuna. Gachagua ndiye anashutumiwa ya kwamba alihangaisha sana Wakikuyu kule Molo. Gachagua anashutumia kwamba alihangaisha sana Matiba. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba don't try. Mkikuyu usijaribu. Usijaribu kununua zile ojinga Mheshimiwa Geoffrey Gachagua nasema. Mimi mwenyewe sipendi sera ya Mheshimiwa Rais, but sina authority ya kuambia rais ufai kukanyaga maeneo fulani. My friend, unacheza na moto. Gachagua anacheza na moto, na kenye Gachagua anatafuta very soon atapata kwa mikono ya serikali ya Kenya Kwanza. There's no way ambayo unaweza threaten serikali. Hakuna jinsi unaweza tishia rais. Hakuna jinsi unaweza tishia kiongozi wa taifa. Regardless hampatani kisiasa. Regardless huyu kiongozi haifanyi jinsi mnataka. Hauna mandate, hauna mamlaka kutishia maisha ya kiongozi wa taifa. We cannot buy those nonsense ambayo Gachagua anazungumza. Gachagua ndiye amechangia Wakenya kuumia kwa sababu Gachagua ndio kampuni zake ndio walikuwa wanapewa mambo ya affordable housing. Nataka kusema hivi without fear ya kwamba people like Gachagua ndio wameibia Wakenya. Gachagua ametuibia tenda ya net zaidi ya bilioni 3. We cannot buy nonsense ambayo Gachagua anataka kuleta. Kenya ni nchi moja, Kenya wako na rais mmoja. Hata mimi napinga sera ya Ruto, but siwezi simama niseme Ruto hawezi kuja maeneo fulani. Hizo ni ujinga ambayo imepitwa na wakati. Na ningekuwa rais William Ruto, Gachagua jana angelala kwenye cell. Ndio ajua kwamba hii Kenya sio shamba ya mamake. We cannot sit and watch nonsense ambayo Mheshimiwa Geoffrey Gachagua anasema. Huwezi husia rais uoga. My friend, hii Kenya ni Kenya yetu. Na yale Gachagua anatafuta, anatafuta sympathy ya ujinga ya kuleta vurugu kati ya Mkikuyu na Mkalenjin, na tutakubali kufanyika tena. Damu ilimwagika mwaka 2007 na ndiyo damu ya mwisho. Hatutakaa mahali kupiganisha jamii kwa sababu wafisadi ambao wanatafutana kwa mambo ya ufisadi wao. Ruto kama rais alijua sababu kuondoa Gachagua. Gachagua kama deputy president aliyechaguliwa na Ruto alijua sababu yake ambayo alifanya yeye mwenyewe akang'atuliwa na William Ruto. So nonsense ya Gachagua kuletea Wakikuyu hatutaruhusu. Gachagua anafaa kukimbishwa Central Kenya kama mwizi kwa sababu yeye ndiye alichangia kuibia Uhuru Kenyatta mbuzi. Gachagua ndiye alichangia kuleta vurugu kati ya Wakikuyu na Uhuru Kenyatta na Kenyatta family. Nataka kusema bila uoga. Gachagua huyu mmoja mwaka 2023 ndio mtu alipanga njama ya kuua Maina Njenga. Gachagua mtu mmoja ndio jama aliyepanga njama ya kufunga na kuweka kwenye cell vijana zaidi ya 200 kwa misingi ya kisiasa, kwa sababu hakuwa anataka Wakikuyu waende kukongamana kule Nyeri Stadium, kwa sababu alikuwa anaona kwamba ananyang'anywa kiti ya kingpin ya Mkikuyu yenye hakuwa nayo kwa mikono yake. Nataka kusema hivi, the first time tumeona kwamba 2023 Gachagua alitumia nguvu yake kushika vijana wa Kikuyu kuweka katika kwenye korokoroni, akidai ya kwamba wale vijana ni Mungiki. Kama kuna terrorists, kama kuna thugs, ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi, wakati imefika tukataa uongo no binafsi ya Mheshimiwa Gachagua. Gachagua is a tribal. Gachagua is a kingmaker ya tribal. Gachagua ni mtu ambaye anapanga maafa ili Wakikuyu waukuje wauliwe na serikali, ili waseme kwamba serikali ya Wakalenjin hawataki Wakikuyu. But upusi ya Gachagua we cannot tolerate. Mimi nataka kuambia idara ya usalama, Gachagua anafaa kukamatwa, apeleke kwa miti ndiye ajue kwamba hii Kenya ni Kenya yetu, hii Kenya sio shamba ya mama ya Gachagua. Gachagua must stop nonsense na recklessness ambayo anataka kutuleta ndani ya taifa letu ya Kenya.